Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuseshi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia sasa hivi amebakiza makombe ambayo anashiriki ni makombe mawili, japokuwa tayari ana kombe moja mkononi, kombe la Mapinduzi ambalo alipata kule Zanzibar baada ya kuweza kumfunga Azam FC. Makombe ambayo bado anashiriki mnyama Simba ni kombe la FA, Azam Sports Federation Cup ambalo liko Tanzania, na kombe lingine ni kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC ambalo la Tanzania pia. Unafahamu kwamba usiku wa jana ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa ukiweza kusubiriwa kwa hamu kweli kweli, usiku wa kombe la shirikisho barani Afrika raundi ya pili. Raundi ya kwanza mnyama Simba alitamba Benjamin Mkapa kwa kuweza kumpiga bao 1-0, bao la Shomari Kapombe kwa mkwaju wa penalty kwa mazambi ambao aliweza kufanyiwa Bernard Morrison, likaweza kuwapatia faida ya Simba kuwa na faida ya goli 1-0. Wakaelekea kwa Madiba South Africa kule kucheza mchezo wa marejiano dhidi ya Orlando Pirates, ambapo Orlando Pirates kipindi cha pili nyumbani kwao wakaweza kulazimisha kupata goli ambalo watu wengi wanadai kwamba ni goli la offside, na kwa uwazi kabisa macho ya kibinadamu yanakuonesha kwamba hilo ni goli ambalo ni la offside na ni offside kabisa, mchezaji ameweza kuzidi, lakini unaambiwa kwa mujibu wa VAR, nazungumzia video referee assistance, ikaweza kuchomoa na kusema kwamba hilo ni goli halali la Orlando Pirates, likaweza kuwafanya kuwa 1-1, yani ngoma ikawa kama ni draw, na hatimaye wakaelekea kwenye mikwaju ya penalty ambapo umeweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kuondoshwa kwenye kombe la shirikisho kwenye hii hatua ya robo fainali kwa mikwaju ya penalty 4-3, huku Jonathan Mkude pamoja na Inoki Inonga Baka kuweza kukosa mikwaju ya penalty na kuwapa faida Orlando Pirates ambao waliweza kupata mikwaju minne na wenyewe wakakosa mkwaju mmoja. Sasa kubwa zaidi sio mnyama Simba kuweza kutoka kwenye hatua hii, bali ni kibarua cha kocha. Hapa nazungumzia Pablo Martin Franco. Moja kati ya sehemu ya mikataba yake ambayo ipo wekundu wa Msimbazi ni kuhakikisha timu ya wekundu wa Msimbazi inatinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anadai kwamba wao wameshazoea kucheza robo fainali, hivyo wanahitaji kuweza kuji upgrade, yani kukua zaidi, kufikia yale malengo ambayo hawajawahi kuyafikia, kuweza kucheza nusu fainali ya kombe lolote, iwe klabu bingwa barani Afrika, iwe kombe la shirikisho, wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hapa kinachoonekana na Simba sio timu ambayo ya kuweza kuvumilia mambo, kuweza kukaa nayo kifuani kwa muda mrefu, hivyo wekundu wa Msimbazi lazima wataweza kuachana na kocha huyu. Hapa nazungumzia Pablo Martin Franco, kutokana na kuweza kushindwa kukizi kile Ambacho walichoweza kukubaliana hapo awali kabla ya kuanza kibarua chake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Pablo, kikombe ambacho mpaka sasa hivi ameweza kuwapatia Simba ni kombe la Mapinduzi kule Zanzibar. Pia ameweza kuifikisha hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup. Bado mchezo hujachezwa kati ya mnyama Simba dhidi ya Pamba, ambapo kama Simba ikiweza kufanikiwa kufuzu inatinga hatua nusu fainali, itakutana na Young African. Pia ameweza kuisaidia mnyama Simba kuweza kufika nafasi ya pili ya kombe la ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 41. Kwa hiyo unaweza kushuhudia hayo ndo mafanikio ya kocha Pablo Martin Franco kwa muda ambao ameweza kufika ndani ya kikosi cha Simba. Tunasubiri walaka wa wekundu wa Msimbazi, je, wao wanasemaje kuhusiana na kocha wao na mchezo huu ambao wameweza kuucheza kwa usiku wa jana? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Ni muda sahihi kwa kocha Pablo kuachia timu ama aendelee?